Ama kuna watu wachache ambao tutatazama wa nyakati ambazo waliomba. Utapata kuna watu waliomba kila siku, wengine wakaomba mara tatu kwa siku, wengine waliomba usiku wote, wengine waliomba usiku katikati. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inatufundisha ya kwamba tunafaa kuwa na regular ama maisha ya maombezi. Mwathani arogocwo. Maisha yetu tunafaa kuipanda katika maombezi, kwa sababu unapata wakati mwingine, wakati tunaendelea katika maisha, unapata kumetokea vita ambayo itatuzuia katika maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo, mpendo wa Mungu, kila siku unapotembea ama kunapokucha, ni lazima ujue, ni unafaa kujua maombi inafaa kuwa lazima katika maisha yako, kwa sababu maisha yote utakayopanda katika maombezi utaiendeleza katika maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali fedha, kuna kiwango pesa hazitakufikisha. Ni kuri handu mbia itagagukinyia. Kuna mahali watu wenu hawatakufikisha hadi wakati utakapoingia katika maombezi. Ni kunayo maisha ambayo hautapokea. Kuna ile ama ile tabia ama kuendelea kwako kwa maisha ama kuinuka kwako, kuna kuinuka kwa kiwango fulani hautawahi ingia hadi wakati utakapokuwa katika maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wenu hakuna ile level watakufikisha. Pesa zako kuna ile level itakufikisha. Kunao matajiri wengi ambao wako siku ya leo lakini ni wagonjwa na wako na pesa. Mwathani arogocwo. Ni kwa nini mpendwa, yule mtu hakai maisha ya maombezi? Kuna watu ambao wako na pesa na kuna kiwango hawataingia hadi wakati wataingia katika maombezi. Hata upande wa pesa kuna kiwango fulani cha fedha hautawahi ingia hadi wakati utaikaa maisha ya maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati unapata pesa, kunayo maroho ambayo huwa inaning'inia katika anga yako, na yale maroho inawindana na utajiri wako, yale maroho inawindana na pesa zako. Kwa nini mpendwa? Ili ikakunyaganye na ili ukabaki ukiwa maskini. Mwathani arogocwo. Lakini yeyote atakayekaa katika maombezi, yule mtu atakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia katika kitabu cha Luke chapter 18, ningependa tuweze kusoma pale Luka 18. Tutaguzia maandiko machache. Luka 18 ambayo inadhihirisha vile tunafaa kuomba. Luka 18 pale mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote zote, wala wasikate tamaa. Inawapasa watu kumwomba Mungu. Maandiko haijasema kuenda kuomba binadamu. Maandiko haijasema kuenda kulilia wafalme. Maandiko inasema watu kumwomba Mungu siku zote. Kwa hivyo maombezi, in short, maombezi ni ya siku zote, bila kukata tamaa, bila kuchoka, bila kufika mwisho. Mwathani arogocwo. Na ni vizuri uulize huyo mtu mwingine ambaye umepakana na yeye kama kuna siku ambayo hakuomba. Hebu mtamuurie ũguo kana he mũthenya atahoire wiki ĩyo. Muurie ũguo kana he mũthenya atahoete. Lakini maandiko inasema inatupasa kuomba siku zote bila kukata tamaa, bila kuchoka. Kwa hivyo kuna mambo, kuna hali itakayotokea ya kufanya tukate tamaa. Mwathani arogocwo. Na ukiangalia in the book of Psalms, tunafaa kuomba daily. Psalms 86, Zaburi Zaburi 86, Psalms 86, Psalms 86, Zaburi 86 mstari wa 3 inasema, wewe Bwana unifadhili, maana nakulilia wewe mchana kutwa. Jambo la kwanza, Biblia kuna zile records zimeandika za yale masaa watu waliomba. Jambo la kwanza, daily. Kwa hivyo mpendo wa Mungu, unafaa kuomba kila siku, kila mchana. Biblia inasema ya kwamba maana nakulilia wewe mchana kutwa. Tangu asubuhi uko katika maisha ya maombezi. Kama vile tumechukua msimu zetu kuwa mtindo wa kila siku. Hawezi kaa masaa mawili matatu bila kuangalia simu yako. Kwa nini? Ni kwa sababu tumejiingiza katika ile mtandao. Na je, katika ufalme wa kiroho wapendwa, tunafaa kulilia Mungu mchana kutwa. Wakati mwingine inakupasa unajifungia katika chumba chako, unamlilia Mungu tangu asubuhi hadi jioni. Mwathani arogocwo. Itawezekanaje mpendwa? Itawezekana kama jambo la kwanza utakuwa umekata kauli. Yeyote anayesafiri hupanga mikakati yake. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo katika ufalme wa kiroho, kabla ya uingie katika maombezi, unafaa unajipanga na unakata kauli, siku ya kesho nitakuwa katika maombezi. Kwa hivyo siku ya leo utaanzia kupanga mambo yako sawasawa, ili kesho inapofika hakuna kizuizi chochote. Maombezi shetani ameingililia ili akawindane na watu wasije wakaingia katika maombezi. Na ile siku utapanga kuwa katika maombezi, jambo la kwanza lazima kutapata vizuizi. Kuna watu watakutembelea, wengine watakualika katika sherehe ili ukaweze kuungana na wao. Ni nini kinaendelea? Ni vita ya kukutoa katika maombezi. Mtu anaweza uliza, je, nitafanya nini? Nimepanga maombezi, kumeingia watu wamekuja kunitembelea, sina shida na wao. Lakini mpendwa, chunga maisha yako ya maombezi. Unafanya nini wakati unasafiri na watu wametembea? Itumerani uguthiaga. Kila mtu anaambia mwenzake, we ndũgũthiaga ĩ, no tuonane rũciũ. Mwathani arogocwo. Kama unaweza kumbuka umepanga safari, kama jana mtu amekwambia nitakuja kesho, yeah, maybe kesho kutwa. Leo kumbuke fulani aliniambia anakuja na ninasafiri. Kila mmoja huchukua simu yake na kumpigia na kuahirisha yale maneno. Lakini maombezi tumeitoa kuwa kipaumbele. Unapata mtu amejua alikuwa anaingia katika maombezi, anajiuliza nitafanya nini? Mpendwa, pigia huyo mwambie kesho kuna mambo ninafaa kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimwambia unasafiri acoke agukore gwaku, wa mbere ni wahenania na ndugathi matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Ni kama umwire rũciũ rĩ, kuna mambo nafaa kushughulikia, hata ingililia mpendwa. Na siku ya kesho mpendwa, utakuwa katika maombezi na utaanza maombezi yako asubuhi vizuri, na hakuna kitu hata kimoja kitakuzuia. Si wapendwa, tukubalie Mungu akatawale katika maisha yetu. Si tumtafute Mungu maadamu apatikanapo, kwa sababu kuna wakati unafika umepatwa na hali, unajaribu kuomba unashindwa. Kile kinachokusaidia ni yale maombi ulikuwa unaomba. Mwathani arogocwo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume nitasoma kwa haraka, wanaoandika waandike. In the book of Acts, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 46, Acts, Atumwo. Matendo ya Mitume 2 Mstari wa 46. Biblia inatuonyesha wale mitume. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 46, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hawa ni mitume. Biblia inasema vizuri, na siku zote kwa moyo mmoja. Kama moyo wako utakuwa mioyo ama a double hearted unapoingia katika maombezi, hayo maombi hayatamfikia Mungu. Kwa sababu unapata kuna watu wako katika maombezi, lakini mawazo yao iko mahali kwingine. Hapo hakuna maombezi. Lakini maandiko inasema hawa walikuwa kwa moyo mmoja wakimtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, si tutafute siku tulilie Mungu usiku siku mzima. Kama unaweza stareheka kwako bila kufanya kazi, si tustareheke katika kiroho tukimtafuta Mungu. Hakuna nguvu yoyote Mungu anahitaji yako. Hakuna. Mungu anachohitaji, it's only your time. Kuna vipawa ama kuna karama Mungu ambazo ameweka ndani yenu na hazitainuka hadi wakati utapea Mungu wakati wake. Mwathani arogocwo. Wakati utapea Mungu wakati, haleluya, huo ndio wakati Mungu atainua mambo yako. Tukubalie Mungu awe the first priority a whole day, kama vile tuko katika madhabahu. Biblia inasema wakimsifu. Ndiposa niweza, kuna mtu ataniuliza nitafanya nini, nitawezaje masaa 12 ama masaa 8 kukaa katika maombezi? Mpendwa, unaweza kukaa katika maombezi, bado unasoma neno na bado unaimba, unaimbia Mungu nyimbo za kiroho. Mwathani arogocwo. Kwa sababu huwezi tafuta Mungu nono ramu nono hari karwimbo goka wamuinira wamunyota. Mwathani arogocwo. Uko katika maombezi, warekia kuhoya wambararia Ngai, kisha umesoma neno, wacoka gwoka rwimbo rwa biririda na waruthiririkia. Ni lazima tupe Mungu wakati wetu, ili Mungu akishaingia, Mungu akisha tawala, kuna mambo yetu itabadilika. Kuna kiwango hatutafika kama kanisa kama hatutainuka katika maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke katika maombezi. Ati no uge ni ugukinya thaa 6 cia utuku ukimatha Ngai wakati wengine wamelala. Wapendwa, acheni niwaambie, unaweza pata unashindwa utaombaje na bado watu wako kwa television. Wewe lala mapema, wewe pika, lala mapema, waondoke saa 8 amka mpendo, wakati wengine wamelala, wakati anga imetulia, hakuna kelele, anza kuzungumza na Mungu, anza kulilia Mungu. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ndũngĩhoya thaa 3 na nĩguo warĩa ngima ya namba 2 wamĩringa thani na nyama. Mwathani arogocwo. Utaenda maombezi, unasikia joto inatoka. Mwathani akumio. Lakini ule yale masaa tayari tumbo imetulia tulia, haina shida, haina stress. Kwa hivyo mawazo yako inamtazamia Mungu. Tafuta kangunia, piga magoti, lilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lini pia tunafaa kuomba? Another record ya maombezi ni early the morning, early in the morning, asubuhi na mapema. In the book of Psalms, Zaburi, katika kitabu cha Zaburi, Psalms chapter 5, Zaburi 5 mstari wake wa 3 Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 5 mstari wake wa 3. Biblia inasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Chapter 88 katika kitabu tu cha Zaburi 88 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, lakini mimi nimekulilia wewe Bwana, na asubuhi maombi yangu yatakuwasilia. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kutengeneza siku yako, na ndiposa watu wengi ukisikia mtu akija asubuhi na mapema akuletee kelele, wiwa mundu auga na mundu ucio ni andehera ndirũ. Kuna watu wanachukia kelele asubuhi. Mwathani arogocwo. Kwa nini? Anajua siku ya asubuhi, masaa ya asubuhi ikiharibiwa, usiku yake yote itakuwa na shida. Mwathani arogocwo. Na ndiposa mwandishi anasema, asubuhi na mapema Bwana nitakulilia, utaisikia sauti yangu. Kwa hivyo kusikia sauti sio sauti tu ya kilio ama kupiga kelele, ni sauti ya kunenea siku yako, ni sauti ya kuambia Bwana nakuhitaji siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na uangalia wakati unaamka, kisha unatoka ukiwa umepiga blanketi teke, unaendelea na siku yako. Wewe angalia yale mambo unayopatana nayo, kwa sababu naye shetani alikuwa kazini anakupangia vita. Masaa ya usiku kuna yale mambo alikuwa anakupangia ya hiyo siku. Mishale ya siku ameiachilia. Kunayo mishale ya usiku na kuna mishale ya mchana. Ameachilia mishale yake ya mchana. Kuna mtu amelala akinena mabaya yako, akauona ũngĩmuona hau naguo einithagia, naguo atwaragĩria, no ecirie araire kwa Ngai aroharagana. Sikiza mpendwa, kama utaamka ukose kunarifaa yale maneno, yale maneno yatakusumbua. Usiku shetani yako kazini, mitego ndio hiyo inatengenezwa. Ukienenda kwa biashara mitego iko, ukitembea mishale iko. Ndiposa unapata kuna mtu alikwambia nĩngakũnengera mbia ciaku rũciũ, na siku inapokucha agakwĩra nĩhĩngĩkire. Sio kukwazika, ni mitego iliwekwa kwa barabara asije akakufikia. Mwathani arogocwo. Kuna watu wamehold baraka zako. Kuna wale customers Mungu amesema hawa lazima leo wataenda kwa hiyo biashara. Kuna wale watu Mungu amekutumia, amesema hawa ndio wako na msaada wako. Shetani anapojua, shetani anapanga vizuizi, anakuwekea mbele yako. Wale watu, mtu anaweza kuja akiwa na pesa ameweka kwa mfuko, amekuja kukuletea, lakini akija anarudi nazo. Na ukimuuliza, si ulikuwa umeniletea pesa? The following day anakuambia, mimi nilikuja na pesa, mimi nikakumbuka shida zile niko nazo, nikarudisha. Ni kwa nini? Ni mitego shetani amepanga ili usije ukafikiwa na baraka zako. Kwa hivyo early in the morning, masaa ya asubuhi na mapema, lilia Mungu, ambia Bwana, ninatabiria siku yangu. Wapendwa, niliwaambia tufanye example. Go and try. Amka asubuhi na mapema, masaa ya saa 9, saa 10, ambia Bwana, ninatabiria siku yangu, ninaondoa kila kikwazo, watu wote wabaya ninawaondoa, ninaitisha watu walio na msaada wangu. Wapendwa, unapokucha, jambo la kwanza unapata simu. Weko, nende ndaririkana ndina gathirĩ gaku. Vile ulikuwa unalia niko na pesa, mandeni wenye walienda na pesa zako wanaanza kukurejeshea. Early in the morning tutafute uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Maombezi ndiyo itatusimamisha, hatutasimamishwa ni pesa, kwa sababu pesa zikitusimamisha wakati zitaisha, tutarudi chini. Wacheni tusimamishwe na pesa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kanisa isimamishwe na maombi, sio pesa. Tukibuild hapa watu walio na pesa wasimamishe madhabahu bila maombezi, kanisa litaanguka na wataenda na pesa. Lakini tukisimamisha kanisa na maombi, Mungu ataleta wale walio na pesa kwa sababu ya maombi. Nginya mangĩkauga nĩ gũthiĩ, nĩ tũgathiĩ mahoya-inĩ tũrĩrĩre Ngai, tũmwĩre baba nĩ athiĩ, nĩ athiĩ, menya ũrĩa ũgwĩka. Mungu anatumana, analeta mwingine in that position. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayeraukia maombi, huyo mtu anatengeneza siku yake. Lakini kama unaamka ni kupiga blanketi, unachukua simu, kindu kia mbere ũgũthiĩ kũrora thimũ ũguo ũrakora mũndũ ũkũrumĩte gũkutusi message ng'ima ũguo, ũgathoma ũkambia kũrĩra. Your whole day is ruined. Kwa sababu kile kitu kimekuanzisha ni chuki, matusi, kudharauliwa na kuhisi uchungu katika moyo wako. Nginya ũgĩthiĩ na bara, ocha vile watu wanasema kaĩ njũkĩrire na kũgũrũ kũrĩkũ, ti kũgũrũ, ni harĩa uma, nĩ kĩrĩa wambĩrĩirie nakĩo. Wapendwa, maisha yetu tuianzishe na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuacheni tuinue maisha yetu ya maombi. Bwana asifiwe. Maisha yetu ya maombi ikisimama, maisha ya watu itabadilika. Biblia imesema, tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, naye Mungu akafanya kanisa liendelee kugrow. Kulipatikana growth katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu tukiomba, kanisa litapata growth. Growth itapatikana. Mwathani arogocwo. Kwa nini? Maombi. Kila kitu unachohitaji deal it spiritually. Ishughulikia kiroho. Kama ni pesa, shughulikia kiroho. Pesa Mungu, ninanenea yale malango imeachili, inakamata pesa. Kwa sababu usiposhughulikia kiroho, kuna maroho iko katika anga, not physically. Matulaga mihuko yaku. Na ukifanya hesabu, ukiketi chini uangalie mbia ciakwa ithire kũ, ngiri igĩrĩ ciathiĩ kũ. Unajaribu kufanya hesabu, you cannot explain kwa sababu maroho ili deal nayo. Na kama you can explain, ni mashida. Mathire, mathire, mathĩna-inĩ, mathire, mĩrimũ. Wapendwa, wacheni tuinue maisha yetu ya maombi. Vita itainuka, lakini tuinue maisha yetu ya maombi. Sitakwambia ukiomba vita itaisha. Wapendwa, kwanza unavyoomba ndivyo vita inainuka, lakini victory is granted unto us through Jesus Christ our Lord. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai, nĩ twambarariei mahoya maitũ, nĩ twambarariei. Yeyote atakayeinua maisha yake ya maombezi, mambo yake itabadilika. Mwathani arogocwo. Next Sunday nitaonyesha hayo mengine, nigetha ndimuonie nginya hata ubora wa kuomba jioni. Mwathani arogocwo. Kwa sababu ukiomba jioni kuna mambo ambayo nitawaonyesha. Kama hautaomba ile vita huwa unapatana nayo usiku. Utuko ukarota wingatithĩtio nĩ kamũndũ gakuhĩ kaigana ũũ gatungu kena tuoko karoka gagĩgekaga ũũ gakĩenda gũgũkũhanya gũkũnyita ũgokĩra. Wapendwa, wacheni niwaambie, hata kutembea usiku. Wacheni wapendwa niwashtue. Mimi ningetoka kwa kitanda, nitoke bedroom na niende kwa gate nikiwa nimelala. Gacokio. Bwana asifiwe. Nimetoka kwa kitanda, nimetembea. Kwa nini? Mimi nilikuwa naenda nikiwa nimelala nikiona movie, mawazo imechukua movie, maroho imewekelea movie, ninajiwekelea kwa kitanda na mimi. Ninalala na maroho. Maroho ninalala nayo. Ninaamka. Ai! Ninatoka kwa kitanda, ngaihingũra nginya mũrango.
Ngauma. One day niliambiwa wacokeirio ngĩti-inĩ. Ngĩmera rĩrĩa mũkona ũguo rĩngĩ mũkanjĩta, nĩngamenya nĩma. I remember one day ndarũgamĩirio kagĩti-inĩ karĩ ho. Ngĩrwo kĩra, kĩra. Niĩ ndeyonire ndĩ nja, ngĩmoria nũ wandehe haha. Nĩ maroho. Mpendwa, kulala usiku ukipiga nduru ti Ngai. Unajua hapa wakati mwingine tunakuja tunafanya shabak, ati ũigue mũndũ agĩka ũguo ũtukũ toro na areka ũguo agĩikagia magũrũ igũrũ. Kwani tuna shabak tukitupa miguu? Ni maroho. Wakati mwingine unaweza jipata in a situation umejaribu kuomba usiku, katika ndoto umekabwa katika koo, no gũitwo ũraitwo. Ni maroho. Kwa hivyo kama hautatengeneza maisha yenu ya maombi, kuna mambo na nĩ tondu muma mũndorete ũguo, ona inyuĩ nĩ kũrĩ tũndũ twanyu mũĩ. Wakati ya uombi tũndũ tũrĩa tumagĩrĩra, tũmũndũ tũrĩa tũkaga gũkũingatithia, twathi gũkũnyita ũkaruga gĩtanda igũrũ ũgekora aya. Wewe niambie mbinu umefukuzwa ũgekora kamwanya-inĩ ta karĩa ũingĩrĩire. Wa! Ũgĩthiĩ gũkĩra ũgokĩra gĩtanda na ũkaigua na nĩ ũkũingatithĩtio. Tukikaa maisha ya maombezi, maisha yetu itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke kwa miguu yetu. Tuambie Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Maisha yetu ya maombezi Bwana akaibadilishe. Oh, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuna vita, kuna mtu hapa ambaye alipatwa na vita na akasema na madina hoya roshini. Kuna mambo ilitokea kwako, kuna mambo ilikutendekea wewe binafsi hadi ukasema na ni vile sikuomba. Nilitana hoya. Ndio hiyo. Maombi ndio itatusaidia. Mahoya maticenjagia Ngai. Mahoya matiũkagĩrĩria Ngai gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Mahoya magũteithagia wewe mwenyewe, wewe binafsi. Maombi inakusaidia wewe. Hakuna mahali inasaidia Mungu. Gũtirĩ handũ tuongagĩrĩra Ngai twahoya. Hakuna mahali tunafanyia Mungu favor tukiomba. Kwanza maandĩko maugĩte wega thĩinĩ wa katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 5. If ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what ye will and it shall be done unto you. Hakuna vile tukiomba turehaga Ngai muno ati Ngai nĩ twamũrehe, Ngai twĩ mbere yaku, ume gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene ũke ũhũrane. Ngai ndangĩka ũguo, ndangĩũkĩrĩria. Maombi haifanyi Mungu tumuongezee title ati etwo Ngai munene. Maombi na kusaidia wewe mpendwa. Bila wewe kuomba bado Mungu atabaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inua mikono yako uambie Bwana, inua maisha yangu ya maombezi katika jina la Yesu. Lilia Bwana, ambia Bwana nisaidie katika familia yangu, nikasimamishe maombi katika jina la Yesu. Lilia Bwana, lilia Bwana katika jina la Yesu. Lilira Ngai mwendo wa Ngai. Oi, lilira Ngai. Lilia Bwana katika jina la Yesu. Ambia Bwana nakuhitaji. Ambia Bwana ninakuhitaji siku ya leo. Ambia Bwana ninakuhitaji. Ukanisaidie maisha yangu.